Ule ujumbe nakumbuka babangu wa kiroho ambaye ni Prophet David Richard.
Mabaki. Ah. Ndio. Mm.
Nakumbuka siku hiyo alikuwa anahubiri kanisani.
Ehe.
Wakati anahubiri anasema
Mm.
tupo duniani lakini kuna watu ambao hawatutambui na hawatambui kile kitu cha Mungu ambacho kipo kwa wakati huu.
Mm. Ah, yes. Ndio.
Ni kweli zamani walikuwepo wakina Musa, walikuwepo wakina Elia, walikuwepo watumishi wa Mungu wakubwa, manabii, mitume, lakini ukija kwa kizazi hiki wanaweza akaanza kumpiga vita mtumishi wa Mungu.
Mhm. Mm. Ndio. Mm. Yes. Mhm. Mm.
Haiwezekani kizazi hiki kikawa kina manabii, haiwezekani kizazi hiki kikawa kina mitume, wachungaji wa kweli hawapo.
Ndio. Ehe. Okay.
Kwa hiyo akasema sisi ndo yale mabaki ambayo Mungu alijisazia kwa kizazi hiki.
Mm.
Kwa hiyo pale nikapata ujumbe.
Okay. Yaani sisi ndo mabaki.
Yeah.
Okay, sawa. Ah, si mchezo ujue. Ila nimejifunza kitu pia. Wewe unasikiliza sana neno la Mungu. Unazungumziaje waimbaji ambao wakiimba tu wanaondoka wasikilizi neno kabisa? Manake angalau umetulia hapo kanisani umepata mabaki. Haya, ungeondoka. Hebu niambie, kuna waimbaji wa ni hivi, miguu inawasha iko hivi. Hivi. Au unaongeaje hapo? Au nawe unaoga unawashwa, labda limekutokea tu hiyo.
Mimi cha msingi, yani nitoe tu ushauri, kwa sababu ni uwezi, roho yako lazima ishibe neno la Mungu.
Ndio. Kweli.
Ni kweli tuna chakula cha kimwili ambacho ni chakula cha kawaida, lakini roho zetu zinashibishwa kwa neno la Mungu.
Mm. Yes. Mm. Sawa sawa.
Na neno ndio linalotujenga.
Mm.
Na neno ndio linalomfanya mwimbaji akasimama.
Ndio.
Yeah.
Kwa neno ni kitu cha msingi sana.
Neno ni kitu cha msingi.
Haya, una mialiko minne Jumapili moja. Haijawahi kukutokea?
Hiyo huwa inatokea.
Unalila wapi hilo neno? Kwenye mialiko minne.
Sasa huwezi ukafanya mialiko yote.
Ah.
Lazima uwaambie tu labda siku fulani, hii tuna hivi siku fulani, siku fulani.
Ah, kwa hapo utaenda katika hiyo minne unaenda mmoja. Ukiwa umealikwa hiyo minne, utaenda mmoja kwa siku moja.
Kwa siku moja unaweza kaenda mmoja. Sasa inategemeana ni mwaliko wa aina gani na unatumia muda gani, lakini usikose neno kama ni siku ya ibada.
Mm. Ah, okay. Mm. Sawa. Okay. Kwenye harusi unaimba?
Kwenye harusi sijawahi alikwa kwenye harusi, ila nikialikwa
Mm. Unaimba.
naweza nikaimba.
Unaweza ukaimba.
Yeah.
Wewe una nyimbo za harusi au utaimba nyimbo zako hiyo?
Nitaimba nyimbo zangu, mfano Mabaki, mtu anaweza kaimba, anaweza kaimba.
Unaweza ukaimba pale, okay.
Yeah.
Mtu kamuoa mke wake hapo anamwambia mabaki, mabaki. Okay, sawa.